Happy weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, William Samoei Ruto yupo taabani baada ya kusafiri na kuelekea kule ughaibuni Japan. Hapa nchini Kenya mambo yameanza kuchemka. Kumbuka kabla William Samoei Ruto hajaelekea kule Japan, alikuwa ameanza kukosoa bunge akisema ya kwamba bunge limekuwa likijihusisha na visa vya ufisadi. Akasema ya kwamba atawakamata wabunge ambao wamekuwa wakihusika kwenye visa vya corruption pale kwenye bunge la kitaifa. Alianzisha vita na legislatures, akaanzisha vita na bunge na akaenda kule ughaibuni. Sasa wabunge, watazamaji wangu, wanataka majibu kuhusiana na hayo matamshi ya William Samoei Ruto kusema ya kwamba wabunge wamekuwa wakiitisha pesa ili wapitishe baadhi ya miswada pale kwenye bunge la kitaifa pamoja na kwenye bunge la seneti. Vile vile wakati William Samoei Ruto yuko kule nchini Japan, hapa nchini Kenya kuna mchuano mkubwa ambao ulifanyika kati ya nchi ya Kenya na Madagascar. Nchi ya Kenya ilishindwa bao 1-0, na wale mashabiki ambao walikuwa wamefika kwenye uwanja wa Kasarani kushabikia Harambee Stars walijawa na hasira baada ya Harambee Stars kushindwa kwenye huo mchuano. Walipotoka tu kwenye ule mchuano, watazamaji wangu, mashabiki wa Harambee Stars na Wakenya wengine walielekea kule jijini Nairobi CBD, wakaanza kuimba nyimbo wakisema kwamba Ruto must go, wakisema kwamba Ruto atakuwa one term. Wananchi wamerudi tena kwenye hali zao za kawaida. Sasa hakuna tena jambo lingine ambalo linaweza kuwaleta wananchi pamoja na William Samoei Ruto. CHAN 2024 ama hii mchuano ambao ulikuwa inachezwa hapa nchini Kenya ilikuwa imeanza kuleta Wakenya na William Samoei Ruto kwa pamoja. Lakini tu pindi wakati Harambee Stars ilishindwa, sasa Wakenya wakarudi tena kuanza kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Yaani ni kama walikuwa wamesimamisha tu kwa muda washabikie wote kwa pamoja, waone kana kwamba Harambee Stars ingefika hata kwenye semifinals ama finals, lakini haijaweza kufaulu. Sasa huo urafiki wa Wakenya na mambo ya mpira umeishia hapo. William Samoei Ruto atarudi hapa nchini Kenya hivi karibuni, lakini mambo yameanza kuharibika. Wananchi wameanza kukataa tena, wameanza tena kudai haki zao, wameanza kudai uongozi mzuri. Sasa hivi kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Rigathi Gachagua yuko hapa nchini Kenya. Na kama unakumbuka vizuri watazamaji wangu, siku mbili zilizopita Rigathi Gachagua aliwasili kule kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport jijini Nairobi, ambako alipokelewa na shangwe na nderemo. Lakini pindi tu Rigathi Gachagua alikuwa karibu kufika pale jijini Nairobi CBD, kuna goons ambao walimvamia wakaribu magari zake, ikawalazimisha hata maofisa wa polisi kuanza kutoa vitoa machozi ama kuwatupia vitoa machozi wale goons ambao walikuwa wanajaribu kuvuruga mkutano wa Rigathi Gachagua. Viongozi wa upinzani wakiongozwa na Rigathi Gachagua mwenyewe wamekuwa wakikosoa serikali ya William Samoei Ruto wakisema kwamba ndio imekuwa ikipanga goons ili wakavuruge mikutano za Rigathi Gachagua, na ni pia ni hao hao goons, watazamaji wangu, ambao walikuwa wamepangwa kumzuia Rigathi Gachagua asifike kule Kamukunji Grounds kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa. Na kwa kweli goons wakishirikiana na serikali hawakuwaruhusu viongozi wa DCP wafike kule Kamukunji Grounds jijini Nairobi siku ya Alhamisi, ambako walikuwa wamepanga kuelekea kule kufanya mkutano wao na wananchi pindi tu Rigathi Gachagua alipowasili hapa nchini Kenya. Sasa hivi William Samoei Ruto ako na kibarua kigumu kwa sababu wakati atarudi hapa nchini Kenya, kumbuka sasa mpinzani wake mkubwa kwenye ulingo wa kisiasa ambaye ni Rigathi Gachagua amerudi, yuko hapa nchini Kenya, na muda wowote Rigathi Gachagua atakuwa anaingia ground ili aendelee kujitayarisha vile ambavyo watakuja kumng'atua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Sasa jambo lingine ambalo William Samoei Ruto litakuwa ni kibarua kwake ni kwa hawa vijana wa Gen Z. Hapo jana walizua fujo au mpaka usafiri ukasitishwa kwa muda kule jijini Nairobi, wakati hao vijana wa Gen Z walikuwa wanaimba nyimbo wakisema kwamba Ruto must go, Ruto atakuwa one term president. Watazamaji, nataka niwawekee hii video ya vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanaotazama mchuano wa nchi ya Kenya na Madagascar kule Kasarani jijini Nairobi. Baada tu ya ule mchuano, vile ambavyo walimiminika kule jijini Nairobi CBD Na kuanza kuimba nyimbo za kukataa utawala wa William Samoei Ruto. Na pia kuna ujumbe kutoka kwa viongozi wa DCP ambao wanasema ya kwamba William Samoei Ruto asidhubutu kumkamata Rigathi Gachagua na asidhubutu kumdhuru Rigathi Gachagua kwa njia yoyote ile wakati wanazidi kupinga serikali ya William Samoei Ruto. Hebu tazameni hizi video watazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Sasa jana ndio tulijua wewe William Ruto, you are the biggest goon, you are the super goon. Wewe ndio ulileta hiyo fujo yote ilionekana jana. Sisi tulikuwa watu maelfu kwa uwanja wa ndege, hatukuvunja hata ndege, hatukuvunja hata dirisha, lakini nje kwa barabara wewe ukapanga vijana wakachukua mawe ile inaitwa ya 9, wakapanda juu ya bridge, wanaangushia Gachagua akipita. Haki ya nani? Walikuwa wanataka kuua huyu kiongozi mara ya pili sasa, na ndio maana tunaambia William Ruto, shindwe, shindwe wewe, shindwe kabisa. Na mimi ningetaka kusema sababu nataka tuanze kuulizana, mbona tu wanapiga Rigathi Gachagua? Hiyo ni kuoneshana Rigathi Gachagua ndo mwanaume, ndio mwanaume. Wengine wanafanya mikutano sijaona wakitwangwa, sisi tu ndio tunapigwa.
William Ruto jana, Riggy G akitoka kule airport, alileta goons ambao walivunja gari za watu wakiwa supervised na police officers.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi hapa nchini Kenya. Mambo ya mpira yameisha. Sasa wananchi ni warudi tena kudai uongozi mzuri, warudi tena kupinga uongozi mbaya. Wanataka visa vya abductions zikomeshwe, extrajudicial killings, police brutality, shoot to kill orders. Sasa Wakenya ni kama ndio wamerudi kwa hali yao ya kawaida. Mambo ya mpira ni kama yalikuwa wamewapumbaza kidogo na kusahau ya kwamba huu ni utawala ambao wamekuwa wakiupinga mpaka kupitia kwenye maandamano. Sasa hivi Wakenya mambo ya mpira yameisha, na sasa watakuwa wanazidi kudai haki zao na kuendelea kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Naye Rigathi Gachagua kwa upande mwingine, watazamaji wangu, yuko hapa nchini Kenya kama vile ambavyo nimewaelezea. Na sasa unajua uwepo wa Rigathi Gachagua hapa nchini Kenya ni tishio kwa serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu wanajua huyu Rigathi Gachagua anazidi kuwa maarufu zaidi, anazidi kupendwa na wananchi, anazidi kukubalika pale ground, kinyume na viongozi wengine kutoka kwenye upande wa serikali ama upande wa UDA. Watazamaji wangu, pia kuna habari zingine ambazo nitakuwa na kuandalia hivi karibuni, habari ambazo zinahusiana na kukamatwa kwa magavana ambao wamekuwa wakijihusisha na visa vya ufisadi kama gavana Wamatangi, Hilary Barchok. Hao ni baadhi ya viongozi ama magavana ambao wako kwenye orodha kwenye ile list ya EACC ambao huenda wakachukuliwa hatua na kukamatwa kwa kuiba mali za umma ama kutumia pesa za county government vibaya. Kabla sijahitimisha mtazamaji wangu, ningependa kukuomba usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.